Hii kwa urefu ili mtu tena apate kusikia na kuelewa nini ambayo tulitaka sema, nini ambayo tulitaka zungumza ndani ya somo hii. Ndio kwa maana kwako wewe msikilizaji, mahali kote kwenye unaweza kuwa, kama ulisikia somo hii kwa ufupi, ukaisikia kwa sentence, leo tunataka itia kwa upana, tunataka itia kwa urefu, uweze kusikia mambo ambayo ilisemeka ndani ya somo hii. Ndio kwa maana tunaendelea tena kukualika uweze kukaribia kwa kusikiliza somo hii ambayo inasema juu ya mnara wa Babeli. Lakini tutasoma kitabu ya Mathayo 37 ili tuelewe mambo ya Mungu inataka sema nini. Kitabu ya Mathayo, anza mstari wake wa 23, utaruka mstari wa 37. Kwa kila mtu alitusikia msenteze tuliyoipana na ufupi tuliopana wa somo hii, leo tunataka endelesha kwa urefu sana. Utajitahidi sana kwa kutega masikio ili uelewe nini kilitaka zungumzwa ndani ya somo hii, nini kilitaka zungumzwa kwa kutaka usikie na uelewe siri za Mungu na mapenzi ya Mungu ni nini kwako. 23 mstari wa 37 Mathayo inasema nini?
23.
Ndiyo.
37 inasema hivi.
Haya kabisa.
Inasema mjina la Yesu Kristo.
Amen kubwa.
Ee Yerusalema, Yerusalema, unayeua manabii
Ee Yerusalema, ee Yerusalema, kazi yako Yerusalema ni kuwaua manabii wanaotuma kwako,
na kuwapiga kwa mawe
tena wale watu ambao wanatumaniwa wakuletee habari njema, wakuletee ujumbe, kazi yako ni kuwapiga kwa mawe kuliko wasikilize.
Wale waliotumwa kwako,
Wale ambao Mungu amesukuma kwako juu usikie njia za Mungu.
Ni mara ngapi nimetaka kukukusanya,
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya ninyi watoto wa Mungu? Ni mara ngapi tumetaka kusaidia taifa la Mungu ndani ya dunia? Ni mara ngapi tumetaka kufundisha watu wa Mungu watoke ndani ya upotevu wako ndani, lakini wanadamu mpaka sasa hawataki wasikie.
Ni mara ngapi nimetaka kukusanya watoto wako pamoja,
Ndiyo kabisa, nimetaka wakusanya pamoja kama vile kuku inavyokusanya vifaranga vyake,
kama vile kuku anavyokusanya watoto wake chini ya mabawa yake,
lakini Yerusalema hawakutaka kusikia.
Lakini ninyi hamukutaka.
Lakini nyinyi Yerusalema hamkutaka kusikia.
Tazameni, nyumba yenu imeachwa kwenu tu.
Tazameni sasa, kwa sababu mmekatala kusikia maneno ya Mungu na kusikiliza wale ambao Mungu ametuma kwenu, nyumba yenu imeachwa ukiwa mpaka mtakaposema abarikiwe yeye ajaye kwa jina la nani? La Bwana. Amen, amen.
Amen.
Sasa huyu ni Mungu ambaye anapenda dunia na nataka isaidie dunia kwa kuitumia wajumbe na kuwatumia wahubiri, lakini mpango na lengo ya Mungu ni kutaka akusanye mataifa, akusanye watu wote kwa ajili ya kujiandaa kwa nyakati ambazo tumekuwa ndani, ili Yesu atakaporudia mara ya pili, sisi sote tuingie katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu anaanza lilia watu wake na kusema, mbona nimetaka kuwakusanya, mbona nimetaka kuwaleta kwangu, kama vile kuku anavyoangalia kabemba inataka kupeleka vitoto vyake. Ile kuku inachukua ile vitoto inavitia ndani ya mabawa, inavitia nafasi moja, ili ile kabemba isije kabeba vitoto vyake. Hivyo ndivyo nyakati hizi za mwisho Mungu amekusudia akusanye watoto wake ambao wamekuwa nje ya zizi, awakusanye parapanda itakapopigwa, wote wajue siri zenye zinatendeka, na Yesu akirudia sisi sote twende mbinguni. Lakini mpaka sasa mataifa hawataki wasikie sauti ya Mungu, watu wanapenda wasikie sauti za wanadamu, watu wanapenda wasikie sauti za viongozi wanaoitishia dunia, watu wanapenda wasikie sauti ya shetani. Lakini Mungu amekusudia mafundisho ya nyakati hizi za mwisho, mafundisho ya siku ambazo tumekuwa ndani, ikufikie mahali kote kwenye unaweza kuwa. Ndio kwa maana tumekusudia kuhubiri nafasi yote, kuhubiri kwenye mitandao, mahali kote unapokuwa usikie siri za Mungu. Hata zile siri ndio hizi, na machafuko yote ya dunia na maharibiko yote ya ulimwengu, hapa ndio inaikalia sasa. Kama umetaka ujue mahali kwenye dunia imeharibikia, iwe siasa ya dunia, iwe dini.
Inazungumza juu ya munara wa Babeli. Wale tuliokuwa nao tuliwaambia kwa senteze fupi, tukawaambia maana ya Babeli. Tukasema Babeli ni mchanganyiko, Babeli ni confusion. Yaani ukakuwa ndani ya Babeli unaweza fikiria kwamba vitu vyenyewe unaona ni vya Mungu, lakini kwa sababu Babeli ni mchanganyiko na ni confusion, vile vyenyewe unaonaka unafikiria kwamba njoo vya Mungu, haiko vya Mungu vile. Sasa ukitaka uelewe siri za shetani zenyewe zimeikalia leo dunia, nataka utusikilize kwa urefu sana kwenye somo hii yenyewe inaitwa Babiloni. Hii Babeli ilitawaliwa na mfalme ambaye anaitwa Nimrodi. Huyu Nimrodi ndiye alikuwa mwanzilishi wa kwanza wa hii munara wa Babeli. Na Nimrodi ni mtoto wa Kushi. Kushi ni mjukuu wa Noa kwa mtoto wake ambaye banaita miongoni mwa wale watoto watatu ambaye banaitwa Noa, akamzaa Kushi, na Kushi akazaa watoto yake, na miongoni mwa wale watoto akamzaa mtoto wanaita Nimrodi. Huyu Nimrodi ndiye alikuwa mwanzilishi wa kwanza wa Babiloni. Alikuwa na mke wake ambaye banamuita Semiramise, alikuwa na mtoto ambaye banamuita Ninise au Tamuzi. Sasa bakaanzisha mnara wa Babeli. Walipoanzisha mnara hiyo ya Babiloni ni kwa sababu Mungu alikuwa amewapatia dunia na alikuwa amewapatia mji na alikuwa amewapatia mungini waishi ndani ya ile mungini, batangaze uzuri ya Mungu mwile mungini. Lakini kabla ya kuanzisha hii mnara ya Babiloni, mbele waianzishe, banadamu walikuwa wameingia katika dunia, na hii dunia ilikuwa imegarikishwa. Maovu ilikuwa imeshaingia kudunia, mambo mabaya ilikuwa imeingia kudunia, machafuko ilikuwa imeingia kudunia. Mungu akigarikisha dunia. Alipogarikisha dunia, dunia ikagarikishwa. Yule aliyepona ndani ya gharika banamuita Noa. Noa wakati alipona akaanza tangaza uzuri wa Mungu, lakini akazaa watoto na wale watoto wakaleta machafuko kudunia. Walipoleta machafuko kudunia, wakaanzisha kazi yao kinyume na mapenzi ya Mungu. Tutakamata kitabu ya Mwanzo 10 mstari wake wa 4 ili tuelewe uharibifu wote wa dunia na machafuko yote ya dunia na mwanzo ya kila kitu kuharibika katika dunia. Mwanzo 10 mstari wake ni wa 4. Tusikilize habari za mwanzilishi wa mnara wa Babeli na mwanzo ya machafuko kudunia.
10:4 yake tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wana wa Yawani, Elisa na Tarsisi, Kitimu na Dodanimu.
Aha. Ndio. Mm. Aha. Endelea kabisa.
Kwa hawa visiwa vya mataifa
Mm. Aha.
vikagawiwa kwa nchi zao, kila mtu na lugha yake, kwa jamaa yao,
Vikagawanyika, Ndio. Aha. Ndio. Kila mtu akaenda kwa lugha yake na kila mtu akaenda kwa jamaa yake,
kwa mataifa yao.
kwa mataifa yao.
Wana wa Hamu, Kushi na Misraimu na Puti na Kanana na wana wa Seba ni Danieli, Denani.
Wana wa Hamu, Kushi na Misrairi na Puti na Kanana na wana wa Seba Aha. Mm.
Kushi akazaa Nimrodi, yeye alianza kuwa hodari duniani.
Kushi akamzaa Nimrodi. Na huyu Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari sana, akaanza kuwa mtu suja katika dunia.
Alikuwa hodari kuwinda
Alikuwa hodari kuwinda mbele za Bwana, mbele za Bwana Mungu.
mbele za Bwana. Kwa hivi inasemwa,
Kwa hivi neno la Mungu linasema,
kwa Nimrodi hodari kwa kuwinda mbele ya Bwana,
aha, huyu Nimrodi ambaye alikuwa hodari kwa kuanza winda katika dunia mbele za Bwana,
na mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki.
mwanzo wa ufalme wake uliitwa Babeli. Tulia pale. Amen, amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba dunia wakati ilianzishwa, baada ya Mungu kuangalia kwamba amechafua dunia na amegarikisha dunia, Mungu akaanzisha dunia ya mpya. Mungu alipoanzisha dunia ya mpya, akaianzisha na mtu anaita Noa. Sasa Noa akazaa watoto watatu, akazaa Hamu, akazaa Yafeti, akazaa na Seba. Alipozaa watoto, kukakuwa miongoni mwa wale watoto mwenye alikufuru. Alipokufuru, machafuko ikaanza kudunia. Huyu mtoto wakati alikufuru, Njo mnakuya toka mtaalamu mwenye ataanzisha mnara ya Babiloni. Huyu Kusha Kamusa ni Nimrodi. Nimrodi akakuwa wa kwanza kuanza winda mbele za Bwana, akakuwa na akili, akakuwa na uwezo, akakuwa shujaa. Alipokuwa na akili na uwezo na kukuwa shujaa, hakupenda tena atawaliwe na Mungu, hakupenda tena mbingu zimuongoze, akataka afanye vyake kinyume na mapenzi ya Mungu. Alipotaka afanye vyake kinyume na mapenzi ya Mungu, akaanzisha kitu kinaitwa mnara wa Babiloni. Akafanya watu waanze watafute Mungu kinyume na mapenzi ya Mungu, wanadamu waanze wafanye vyao kinyume na mapenzi ya Mungu, wanadamu watafute sayari yao kinyume na Mungu, mwanadamu atafute connaissance yake kinyume na mapenzi ya Mungu. Akaanzisha kitu kinaitwa mnara wa Babiloni. Lakini kabla ya mnara wa Babeli kuanza, Mungu aliumba wanadamu wakiwa na lugha moja. Mungu aliumba wanadamu wakiwa na usemi moja. Mungu aliumba wanadamu wakiwa na nia moja. Mungu aliumba wanadamu wapendezeshe dunia na watembee watangaze utukufu wa Mungu ndani ya dunia. Kila mtu mwenye anaweza zaliwa ndani ya dunia ajue kwamba Mungu iko. Amen, amen. Kila mtu anaweza ingia ndani ya dunia ajue kwamba dunia iliumbwa na Mungu.
Amen.
Presence ya mtu Mungu alitaka ionyeshe uwezo wa Mungu, ionyeshe ukubwa wa Mungu, ionyeshe mamlaka ya Mungu. Mwanadamu hakukusudia, mwanadamu akataka afanye vyake kinyume na mapenzi ya Mungu, akaanzisha kitu kinaitwa mnara wa Babiloni. Twende kitabu ya Mwanzo 11 mstari wake wa kwanza.
11:1 yake tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen kubwa.
Na dunia nzima ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Dunia yote vile Mungu aliumba na kaianzisha ilikuwa na lugha moja na dunia ilikuwa na usemi moja.
Na ilikuwa wakati waliposafiri kwa mashariki,
Na ilikuwa wakati wanadamu walipoanza safiri ndani ya ile dunia kwa upande wa mashariki,
wakakuta nchi sawa katika nchi ya Sinari,
tafadhali, wakakuta nchi kama vile nchi ya Shinari.
wakakaa pale,
Wanadamu wakaikala pale, wakaanza waza, wanadamu wakaanza ambiana,
wakasemezana, tufanye matofali
inabidi tufanye matofali,
na kuyachoma vizuri
matofali tuyachome vizuri kwa moto.
kwa moto.
Haya kabisa.
Wakakuwa na matofali
Wanadamu wakakuwa na matofali na mawe, wakakuwa pia na lami, wakakuwa pia na chokaa.
kwa mawe na lami kwa chokaa. Wakasema,
Wanadamu wenyewe sasa wakaanza ambiana kinyume na Mungu. Wanadamu wakaanza jenga uwezo zao, akili zao na idées zao, wanaanza waza vile Mungu hakuwapatia kuwaza. Ndio akili ya mwanadamu ikakuwa avancée sana, akili ya mwanadamu ikatoka mu mapenzi ya Mungu. Vyenyewe angefanyisiaka Mungu kudunia bakaviacha, vyenyewe angetumikiaka Mungu kudunia bakaviabandonner, bakavikwepa. Abo wenyewe bakaikala pamoja na huyu mtaalamu mwenyewe anaitwa Nimrodi, akawaikalisha akawaambia, tujifanyizie yetu, kama ni mawazo tufanye yetu, kama ni nchi tufanye yetu, kama ni dunia tufanye yetu, kama ni soko tufanye vyetu, kama ni usemi na lugha tufanye vyetu. Wakaikala wakaambiana,
tujijengee wenyewe mji
sasa tujijengee sie wenyewe Kenye kitazuiza
wanachokusudia kufanya.
Mipango ya hawa wanadamu wanaanza kufanya mwii dunia, hakuna kitu kenye kitawazuia kukifanya. Bako na nia moya, biko na lugha moya, biko na usemi moja, bamekuwa na mali ya dunia, bamekuwa na utajiri ya dunia na elimu wamekuwa nayo niliwapatia, lakini wanataka wafanye vyao kinyume na mapenzi ya Mungu. Hakuna kitu kitawazuia. Tushuke na tufanye nini?
Tushuke, tuwachanganyie usemi wao,
tushuke sasa, hawa watu tuwachanganyishie tu lugha na usemi,
wasisikilizane lugha,
wasisikilizane wenyewe kwa wenyewe maneno wako wanasema.
Hivi Bwana akawasambaza toka kule juu ya uso wa dunia nzima,
Bwana Mungu akawasambaza wakatoka kujenga ile mnara ya Babeli,
wakaacha kujenga mji.
Wakaacha kujenga ile muji.
Kwa hivi jina lake liliitwa
Kwa hivi jina lake likaitwa sasa
Babeli, kwa sababu Bwana akachanganya usemi wao.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mnara wa Babeli ikajengwa, na Babeli hii ilitambulika kwa sababu gani? Babiloni ilitambulika mudunia mzima ni kwa sababu ya majengo yake, ni kwa sababu ya minara yake, ni kwa sababu ya uzuri na utamaduni yake. Ile minara na ile majengo yake njo ilituma Babiloni inatambulikana mudunia yote mzima. Sasa wanadamu wakati walikuwa ndani ya dunia, wakaishi ndani ya dunia, Mungu akawapatia dunia, Mungu akawaambia mwende na muongezeke na muijaze dunia, muongezeke, muonyeshe uzuri wangu ndani ya dunia, mfundishe watu kwamba Mungu anakuwaka na njo mwenye uwezo na mamlaka. Mwanadamu alipoingia kwenye dunia akaanza kuwa na akili, akaanza kuwa na uwezo, akaanza kuwa na nguvu. Mwanadamu akataka ajifanyizie vyake, kama vile tuko tunaona leo. Mwanadamu akataka ajiundie zake njia, afanye yake dunia kinyume na dunia ya Mungu, afanye yake elimu kinyume na dunia ya Mungu. Wakaanzisha sasa mipango. Mipango walioianzisha ni kutaka Mungu mwenye aliumba ile dunia wamuone kwa macho, na wakimwona kwa macho, yeye ni nani juu aitawale dunia, na yeye ni nani juu aiongoze dunia. Wanadamu hawakuitika, wakasema inabidi utawala ya Mungu tuibadilishe na tuitie kumkono ya nani? Ya mwanadamu. Sa Mungu alipoona wanadamu wanaanza jenga na wanadamu kilele cha ile munara, ni kusema mawazo ya wanadamu ikafika mpaka mbinguni, njia za mwanadamu zikafika mpaka mbinguni. Mungu akasema hapana, hawa watu niliwaumba katika dunia wana lugha moja, wana nia moja, wana usemi moja. Sasa nikiwaacha katika hii lugha na hii usemi moja, mi naona watafika mpaka kwenye mi naikala mbinguni. Mungu akashuka akaangalia kazi ya wanadamu wako wanafanya, akaangalia vitu wanadamu viko wanafanya. Aliposhuka akasema, munara imejengwa, lakini kitu tutafanya ni kusambarisha lugha na usemi ya hawa wanadamu. Donc kama dunia leo inachanganyikiwa, kama dunia leo inachafuka, kama dunia leo inaharibika, kwenye dunia inaharibikia, mwanzo ya machafuko yote ya dunia ni hapa kwenye tunaitwa munara wa Babeli. Hii ndiyo machafuko ya dunia, hii ndiyo kuharibika ya dunia, na hii ndiyo ushenzi ya dunia. Mwanadamu akasahau muumba wake, akasahau kazi za Mungu, akasahau mwenye alimuumba kudunia na mwenye alimpatia uwezo. Mwanadamu akasahau vile vyote, akajifanyizia vyake. Dunia yote ilikuwa na lugha moja, dunia ilikuwa na usemi moja, dunia ilikuwa na nia moja. Watu wakatembea, hakuna ubaya yenye ilikuwa kudunia, hakuna uuaji yenye ilikuwa kudunia, hakuna masengenyo ilikuwa kudunia, hakuna vita vilikuwa duniani. Lakini vita vinaanza tokea kudunia ni wakati ya hii chama ya Freemason, ni wakati ya hii jengo ya mashetani, wakati mawazo ya wanadamu ilipoenda kinyume na mawazo ya Mungu, njo machafuko ikaingia. Lakini dunia yote mzima ilikuwa na lugha hii moja, ilikuwa na usemi hii moja. Sasa shu mwanadamu aiongoze kinyume na Mungu, inabidi atoshe usemi ya Mungu, atoshe nia ya Mungu, atoshe akili ya Mungu. Mwanadamu akaanza vyao, munara ikaanza jengo, wanadamu akaikala. Biblia inasema wakaikala katika nchi sawa ya Shinari, wakaona nchi ni ya mzuri sana, wakaikala kule, wakapatiana mawazo, wakaambia.
Tujifanyizie mnara. Mawazo ya mwanadamu inaanza, akili ya mwanadamu inaanza kinyume na ya Mungu. Wanadamu ndio hao wanaanza safari. Safari hiyo wanaianza, wanaepuka vya Mungu, wanaanzisha vyao wenyewe. Biblia inasema kwa sababu wana nia moya na lugha moja na usemi moya, njoo iliwapatia kujenga hii mnara. Mungu alipoiangalia akasema, hapana, tushuke tuwachafulie lugha na tuwachafulie usemi. Wakati walianza safari hii, wakaanza jenga, wakaanza jenga. Sasa wakati wako wanajenga, kwa sababu mnara ilikuwa ni jengo, na hii jengo walitaka waipandie juu wafikie Mungu, kwa sababu ilipojengwa ndani ya nchi ya Babiloni hamkukuwaka sima, hamkukuwaka majiwe, ilikuwa ni mwingine ya udongo ya tambarare. Mwanadamu akili zake zikampatia, ili tujenge na hii mnara ifike mbinguni, tufanye nini? Wakaanza mawazo na idées. Idées zikakuwa za kukamata chokaa, kukamata sima, kukamata udongo, wakaanza vitia pamoja ili wapate mawe yenye watapandia mpaka wafike wapi? Mbinguni. Wakaambiana sasa, huyu anaambia mwenzake nipokeze lami, huyu anampokeza, wanajenga. Wa pili anaambia mwenzake nipokeze mawe, huyu anampatia, wanapandisha, wanajenga. Wa nne anaambia mwenzake nipokeze marteau, anampatia, wanajenga. Watano anaambia mwenzake nipatie maji, anampatia, wanajenga. Mpaka Mungu akaona mnara imejengwa na inataka kufika mbinguni. Mungu akasema hawa watu kwa kuwaweza na kuzuia mipango yao, inabidi tuwachafulie nini? Lugha na usemi. Mungu akachafua lugha na usemi. Hapa ndipo kulianza sasa maharibifu ya dunia. Hapa ndio kulianza mchafuko ya dunia. Hapa ndio kulianzishwa mchanganyiko ya dunia, kwa sababu Babeli ni confusion, Babeli ni mchanganyiko. Hapa ndio kwenye mambo ilianza haribikia. Sasa wakati Mungu alichanganyisha lugha, akachanganyisha na usemi, huyu anaambia mwenzake nipatie maji, huyu anampatia marteau, huyu anampiga maji, huyu anampiga marteau, banashindwa endelee. Huyu anaambia mwenzake nipatie sima pale, kwa sababu usemi na lugha vimechafuka, usemi na lugha vimechafuliwa, hawakusikilizana tena. Wakati yenyewe walishindwa sikilizana, huyu akaambia mwenzake nipatie marteau, anampatia lami, wanashindwa endelee. Huyu anaambia mwenzake nipatie lami, anampatia mawe, wanashindwa endelee. Huyu anaambia mwenzake nipatie mawe, huyu anampa marteau, kwa sababu usemi imebadilika. Wakati usemi ilibadilika, bakaacha kujenga munara. Munara waliacha kuijenga kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu aliona mwanadamu anaanza fanya vitu kinyume na Mungu. Mwanadamu hataki tena Mungu amuongoze. Ndio dunia ya leo tumekuwa ndani. Mwanadamu hataki tena Mungu ampangie. Mwanadamu akitaka mwenyewe aanze ajipangie. Kwa kujipangia kwake wakajijengea, lakini Mungu akawavurugia lugha, Mungu akawavurugia usemi, Mungu akawavurugia maneno. Hapa ndio vita ya dunia ikaanzishwa. Hapa ndio makabila zikaanzishwa. Hapa ndio usemi ikaanzishwa. Hapa ndio maneno mabaya ikaanzishwa. Wakati walivurugana lugha na usemi, huyu anaambia mwenzake nipatie mawe, usemi inabadilika. Huyu wa pili hatamsikia, kupanda juu kunashindikana. Watatu anamwambia nipatie mawe, huyu hatasikia tena, huyu anasema nini? Wakati hatasikia anasema nini, anampokeza kuliko mpatie mawe alimlomba, anampokeza sima. Vita vikaanza, machafuko ikaanza. Sasa lugha za wanadamu zote tunazoziona zilianzia Babiloni.
Vraiment.
Usemi zenye tunakuwa nazo leo duniani zimeanzia Babeli. Haiko Mungu ndio mwenye alileta lugha, haiko Mungu ndio alileta mausemi. Mungu alipatiaka wanadamu lugha moya mdunia. Kama leo wanadamu watawindana, wanadamu wamalizane, wanadamu wachukiane, wanadamu wauane kwa sababu ya lugha.
Hawa wakasikilizana lugha, wanaenda kwa nafasi yao, wanatafuta nchi yao wenyewe. Hawa wakasikilizana lugha, wanaenda penye nchi yao yenyewe. Mungu anasema tushuke na tuwachafulie nini? Lugha. Mungu aliposhuka akawachafulia lugha, bakaacha kujenga mnara, kila mtu akaenda pa nafasi yake, na tangu siku ile nafasi ile ikaitwa nini? Babeli, kwa sababu ni hapo ndipo mwanzo ya machafuko ilifanya nini? Ilianzia. Sasa leo kama tunakuya uana ndani ya dunia, sikia mzuri, kama watu wanamalizana ndani ya dunia ni ujinga na kutokujua, ni ujinga na kutokuelewa frère, kwa sababu vyote vyenye tuko tunaona tunamalizana, makabila tuko tunaona leo zinawindana na zinamalizana, mwanzo ni hapa. Kama leo utaona watu wanasema sie ni Wanande, haiko Mungu ndio mwenye alileta, ni wanadamu. Ndio maana wanamalizana. Lugha na usemi ya Mungu, banadamu walisikiana, banadamu wakapendana, banadamu wakaishi pamoja na hawakufanya nini? Hawakuuana. Lakini kwa sababu mwanadamu ameleta vyake, kwa sababu kila neno ya mwanadamu ni machukizo mbele za nani? Za Mungu, inabidi wanadamu wamalizane. Lugha ya Kinande ikatoka, lugha ya Kihunde ikatoka, lugha ya Kimushi ikatoka, lugha ya Kinyarwanda ikatoka, lugha ya Kiingereza ikatoka, lugha ya Kiespanyoli ikatoka, lugha zote ambazo tunaziona hapa na wanadamu wanataka kumalizana kubure. Mwanzo ya ile machafuko yote ni hapa.
Amen.
Unataka uwe ndugu yako juu ya lugha, ni hapa. Kama leo utasikia Kinyabungo kinasemeka, vilianzia Babeli.
Vraiment.
Kama leo utasikia Kihavu inasemeka, vilianzia Babeli.
Amen.
Kama leo utasikia Kiingereza inasemeka, vilianzia Babeli. Kama leo utasikia Kifaransa inasemeka, vilianzia Babeli. Makabila zikaanza mpaka leo watu wanataka malizana. Huyu si wa kabila letu, huyu ndio wa kabila letu, nitaenda naye.
Amen.
Angalia machafuko yenye imekuwa ndani ya dunia saa hii, na hakuna mtu mwenye ataisimamisha tena dunia saa hii isipokuwa bale wenyewe wamejua ukweli wa neno la nani?
La Mungu.
Kama ugundue ukweli na ujue machafuko shetani alitia, utaua ndugu yako kwa sababu ya lugha, na iko Mungu ndo alileta nini?
Lugha.
Kama leo utasikia huyu anakwambia mie ni Muhutu, mimi nasema Kinyarwanda, huyu ni Mkongomani anasema Kikongo, tutamalizana. Machafuko yote yameanzia Babeli, mtamalizana kubure tu hizi lugha, watoto ya Mungu. Haiko Mungu ndo analeta lugha. Kazi ya Mungu ni kuunganisha watu. Kazi ya Mungu haiko kufanya nini? Haiko kutenganisha.
Vraiment.
Mwenye alianza tenganisha watu ni mtaalamu wanaita Nimrodi. Akaanzisha hii munara pamoja na wengine wenzake wajengaji huru, wakaleta lugha zao, wakaleta usemi zao, wakaleta nia yao. Hawa wakisema Kihunde wanaenda Masisi, hawa wakisema Kinande wanaenda Beni, hawa wakisema siyuwe Kifaransa wanaenda France, hawa wakisema Kiingereza wanaenda Uingereza, hawa wakisema Kilatini wanaenda Italia, hawa wakisema Kijapani wanaenda Japani. Sasa lugha na machafuko ya makabila vikaanza, lakini haiko Mungu ndio mwenye alivianzisha. Sasa kazi yetu watoto ya Mungu ni kuamsha hii dunia, tuachane na hii mambo ya Babeli, tuachane na hii mambo ya Babiloni, tuachane na hii mambo ya makabila. Hakuna kwenye itatubeba na kutufikisha. Ndio kwa maana unaangalia leo, oh, huyu ni Mnande, hawezi simama hapa, siwezi sema naye. Oh, huyu ni Muhutu, siwezi sema naye. Oh, huyu anasema siyuwe Kihausa, siwezi sema naye. Hivi vyote watoto ya Mungu mnavibeba wapi?
Vraiment.